Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo katika jalsa yetu tunaanzia qissatu firari Musa min Misra, kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam kuikimbia nchi ya Misri kutokana na tukio ambalo tulilieleza, na bahati nzuri akatokea Msamaria mwema kuja kumdokezea Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam kuwa akimbie, Firaun ametoa amri akipatikana uwawe. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwamba Nabii Musa aliamua kutoka Misri akiwa na wasiwasi atasalimika au atashikwa na askari wa Misri. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa ameamua akimbie, qala rabbi najjini min alqaumi adh-dhalimin, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, niokoe Mola wangu na watu madhalim. Kauli hii ya Sayyidina Musa inaonyesha wazi kwamba Nabii Musa alishuhudia dhulma ya Firaun, ayana min dhulmihim ash-shay' al-kathir, ameona dhulma kubwa inayofanyika na mateso wanaofanyiwa Bani Israila ambao ni wanyonge ndani ya nchi ya Misri. Akamwambia, niokoe kuishi na watu kama hawa, kuona dhulma wanaofanyiwa waja wako. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, aina tawajjaha, alielekea wapi kuyaokoa maisha yake na kifo? Qur'ani inatuambia walamma tawajjaha tilqaa Madyana. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alikokimbilia, Qur'ani inatuambia ameelekea upande wa Madian. Madiana ni wapi? Ulama wa tafsiri wanasema Madian janubu Filastin, ni upande kusini mwa Falastini. Na Madiana ala masirati 8 ayamin min Misra, kutoka Madiana, kutoka Misri ufike Madian ni umbali wa mwendo wa siku 8, wiki mzima. Kwa hivyo ilikuwa ni sehemu mbali na Misri, haithu la mulka li Firaun, na maeneo hayo ya Madiana si ufalme tena wa Misri, yani wa Firaun. Firaun hana mamlaka huko. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliamua kukimbilia Madiana. Sehemu hii Madian, kwa nini imeitwa Madiana? Jina hili lina asili gani? Ulama wanatuambia Madiana ismun liqabilatin, Madiana ni jina la kabila, watu walikuwa wakiishi sehemu hiyo, na asili ya jina hili la Madiana au kabila hii ilikuwa ni nisbatan ila Madian. Wameitwa watu wa sehemu hii Madian, yule babu ambaye ni mwanzilishi aliishi sehemu hii anaitwa Madian. Na Madiana ulama wanasema min waladi Ibrahim, ni mmoja au miongoni mwa vitukuu vya Sayyidina Ibrahim. Alikuja kuishi sehemu hii na kizazi chake, ile kabila ikaitwa kwa jina lake Madian. Na Musa alayhi salatu wassalam na yeye ni katika vitukuu vya Ibrahim, min waladi Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Kwa hivyo anakimbilia sehemu ambayo kuna damu yake, na sehemu hii au hili kabila waliletewa mtume ambaye anaitwa Shuaib alayhi salam. Kwa dalili ya Qur'ani Allah anasema wa ila Madyana akhahum Shuaiban, kabila la Madian tuliwapelekea mtume ambaye ni ndugu yao anaitwa Shuaib. Kwa hivyo hii ndio sehemu alikimbilia Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alijuaje sehemu ya Madian? Yaqulu almufassirun lam yakun lahu ilmun bitariq siwa husnu dhannihi bi rabbih. Nabii Musa alayhi salatu wassalam hajawahi kutoka nchi ya Misri, hajawahi kusafiri kwenda kokote, lakini Nabii Musa Dhana nzuri alikuwa nayo kwa Mola wake, basi aliamua tu ashike barabara aende kokote, muhimu asipatikane na askari wa Firaun. Lakini hakuwa na maarifa kwamba anakwenda wapi. Ndio utaona Qur'ani inatuambia alipotoka Nabii Musa, qala asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil, namuomba Mola wangu anielekeze njia ambayo nitafika mahali salama, nitakuta watu, nitaishi amani sehemu hiyo. Kwa hivyo alimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kana ma'a Allahi kana Allahu ma'ahu, na yoyote anayekuwa na Allah, Mwenyezi Mungu naye yuko naye. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam lamma daa jaahu malak. Ulama wanasema alipoomba dua hii, asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil, alikuja malaika kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala li Musa ittabi'ni, yule malaika akamwambia Musa nifuate. Fattaba'ahu fahadahu ila at-tariq, Nabii Musa akamfuata malaika yule akamtoa ndani ya Misri, akaenda na yeye mpaka akamwelekeza njia, akamwambia fuata njia hii moja kwa moja utafika sehemu ya Madian. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimsaidia Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Sayyidina Musa kharaja khaifan bighairi zadin wala dhahar. Kama tulivyoeleza, Nabii Musa anakimbia kifo, si safari kwamba amejipanga, ana maandalizi na safari hii. Kwa hivyo alitoka tu vile vile alivyo, bighairi zadin, hana chakula wala dhahar, wala hana kipando cha kusafiria. Sasa swali, Sayyidina Musa alikuwa anakula nini njiani? Ulama wa tafsiri wanasema kana yataqawwatu min waraqi shajar. Nabii Musa chakula chake alikuwa anakula majani, matunda njiani, njia ya kujisaidia, hana chakula wala hana lolote. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alitembea mwendo wa siku 7 njiani bila chakula. Amefika siku ya 8 kama tulivyoeleza, wasala Musa ila Madiana munhaka alquwa. Amefika Nabii Musa Madian, lakini ameishiwa na nguvu kabisa, jua kali na hana chakula. Amefika ardhi ya Madiana qaliqan jai'an mujhadan, akiwa na wasiwasi na hofu kubwa. Alafu Nabii Musa alayhi salatu wasalam ana njaa kweli kweli, wiki mzima amechoka, taaban fi a'la darajati taab, yani hajiwezi kabisa Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani Nabii Musa alayhi salatu wasalam alivyoingia mji wa Madiana. Bahati nzuri ile njia aliyopitia, alipita sehemu kuna kisima, na ndiyo kisima hiki kinatumiwa na watu wa Madian. Kisima hiki ndio kinatumika na watu wa Madiana, ndio sehemu ya maji wanaochota pale na haja zao. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alipofika kwenye hichi kisima, Allah anasema walamma warada maa Madyana, alipofika sehemu ya hiki kisima hiki, wajada alayhi ummatan minan nasi, alikuta watu wengi, jam'an kathifan min arruat, yani walishaji wamekuja na mifugo yao, yasquna mawashihim, na ndio sehemu wanakuja kuwanywesha mbuzi na mifugo wanaolisha. Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam akafurahi kwamba sasa amefika sehemu kuna watu na bila shaka huu ni mji na atapata amani. Lakini alipofika pale Allah anasema wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan, Nabii Musa akawaona wasichana wawili waqifatani ba'idan an haula'i ar-rijali ar-ru'at, wale wasichana wamesimama mbali na hawa walishaji, yani hawako pamoja na wale watu na mifugo yao kwenye kile kisima. Alafu Allah anasema tadhudani, wale wasichana wawili, takufani ghanamahuma an takhtalita biaghnami arruat, wana kibarua kigumu wanachokifanya wale wasichana. Wamesimama na wanawazuia mifugo yao isiende kule kwenye maji, wasiende kutangamana na mifugo ya watu wengine, na walioko pale ni wanaume. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, lamma raahuma raqqa lahuma, alipoona hali kama ile alisikitika juu ya hawa wasichana. Angalia Sayyidina Musa namna alivyokuwa na murua, namna alivyokuwa a'la darajati hubbi alkhair, alivyokuwa ni mtu anapenda wema, kufanya wema. Yeye mwenyewe hali yake taabani, alqalaq waljuu walatash, ana wasiwasi, amekimbia kifo na ana njaa na kiu, lakini hilo halikumzuia Sayyidina Musa kuwa na huruma na kushughulika na wale wasichana. Alisahau njaa yake, alisahau machofu yake lililoingia ndani ya nafsi. Kabura alai an yara bintani waqifatan, aliona ni jambo kubwa sana, vipi hawa wasichana wawili wamesimama kando na watu wana mifugo. Kawaida wanaume ndio wanalisha, imekuwaje hawa wasichana wawe wanakuja na mifugo wao wawili? Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam aliwafuata. Alipofika pale, qala ma khatbukuma, aliwauliza ma sha'nukuma, mbona hivi, mbona nyinyi ndio mnakuja na mifugo hii? Ulama wa lugha wanasema laisa fi lughati kulliha kalimatan, katika lugha hakuna neno ambalo ashaddu ikhtisaran wa a'dhamu adaban wa ashaddu ijazan min hadhihi alkalima, hakuna neno ambalo lina ufupi na lina maana kubwa na adabu kama neno hili ma khatbukuma. Yani neno fupi, lakini ni suali kwamba yule mtu umemwona ana dhiki, unataka kujua ana nini. Wale wasichana walipoulizwa na Nabii Musa wakajibu jawabu ambalo zuri sana, na maneno yao waliyosema isti'tafun li Musa fi i'anatihima, ilimfanya Nabii Musa alainike roho yake na awe haraka kuwasaidia. Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, waliambia sisi la taqata lana ala muzahamati al-aqwiya, sisi hatuwezi kwenda kupigana kumbo na wanaume wenye nguvu zao. Wala nakhtalitu birruat, na tulivyolelewa sisi mahali kuna wanaume hatutangamani na wao. Kwa hivyo sisi huwa kawaida tukija hivi tunakaa kando na mifugo yetu hata yusdira ria, mpaka wao waondoke hao wanaume na mifugo yao, na sisi turudi kwenda kunywesha mifugo yetu. Alafu wakamweleza na kwa nini umetuona sisi ndio tunalisha hii mifugo. Wakamwambia ni jambo litakushangaza, ilikuwa sawa awe kaka yetu au baba yetu, lakini sisi tuko peke yetu nyumbani. Wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu hawezi kuja kulisha mifugo. Li shaykhukhatihi wa kibari, kwa sababu ni mzee, hana nguvu ya kufanya kazi hii. La yastati'u mubasharata saqi alghanam. Sayyidina Musa akawaelewa vizuri wale wasichana. Qur'ani inatuambia fasaqa lahuma, akachukua mbuzi zao zile akaenda akawanywesha ile mifugo. Fasaqa lahuma. Hapa katika kutoa msaada huu Nabii Musa, ulama wamezungumza mambo mawili. Fasaqa lahuma, yani Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam alikwenda moja kwa moja kunywesha ile mifugo. Wanasema kana Musa alayhi salatu wasalam qawiya albunya shadid alhaiba, Nabii Musa alikuwa na mwili mzito na alikuwa na nguvu, alafu alikuwa anayemuona yani ana utisho. Sayyidina Musa alikuwa na haiba. Falamma aqbala ala arrijali ruat, alipokuja kwenye kisima kile, wale jamaa walipomwona anakuja na mtu mwenyewe alivyo, Fasahu lahu almajal, walimpa nafasi, hawakutaka balaa na Sayyidina Musa, walijongea mbali wakamwachia nafasi. Fasaqa ghanama hataini albintain, Nabii Musa akaenda na mbuzi zake zile akawaonesha yale mifugo, kisha akaondoka. Na katika kauli nyingine wanasema Nabii Musa alipokuwa anawauliza wale wasichana, wale jamaa walikuwa shamaliza shughuli zao wakaondoka. Ghattau ra'sa albiri bihajar, walifunika kile kisima na jiwe lile, na jiwe zito walikuwa wanafunika kile kisima. La yarfa'uhu illa 10 nafar. Al-Imam Mufassir Muhammad Ali Sabuni katika tafsiri yake Safwatu Tafasir anasema lile jiwe, kifuniko cha kile kisima ni kizito sana, ni jiwe zito mpaka wasaidiane pengine watu 10 kunyanyua lile jiwe. Jamaa washafunika kile kisima, hawana hata huruma, wanajifanya hawaelewi wale wasichana wanataka maji. Nabii Musa alipofika, rafaa alhajara wa saqa alghanam, alinyanyua lile jiwe peke yake, na ana njaa wiki mzima hana chakula, lakini aliondoa lile jiwe rahisi sana, akanywesha ile mifugo bila tabu yoyote, kisha akawakabidhi mbuzi zao. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alipomaliza kazi hiyo, thumma tawalla ila dhill, baadaye tanaha janiban tahta dhilli shajara, alienda kando mahali kuna kivuli. Ulama wanasema kana alwaqtu haran wa kana alwaqtu dhuhran, ilikuwa ni wakati wa jua kali. Nabii Musa akatafuta kivuli chini ya mti akapumzika. Sayyidina Musa hapa sasa ameanza kuhisi yale maumivu, yani machofu yale. Wa kana qad ishtadda alayhi aljuu, Nabii Musa sasa anahisi ile njaa inamuuma. Pale ilikuwa anakimbia kifo, hana habari, lakini alipofika sasa anapumzika, maumivu yale machofu yalikuja, njaa. Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, akamwambia Rabb, mimi huku ni mgeni na sina ninayemjua, lakini wewe unaelewa hali yangu. Sayyidina Musa akamwambia Rabb, inni muhtajun ila fadlika wa ihsanik, mimi hapa nahitajia wema wako tu, na kikubwa ninachohitajia, nahitajia chakula ya Rabb. Kwa binadamu yoyote ambaye wewe utamleta awe na huruma na mimi, nitakushukuru. Sayyidina Musa alikuwa taabana hapa, basi akajipumzisha pale chini ya kivuli. Hawa wasichana wawili dhahabata ila abihima, walirudi kwa baba yao, wa akhbaratahu alkhabar, wakampa maelezo yale yaliyotokea. Na baba alishtuka, alirudi mapema, akauliza mbona leo mapema? Wakamweleza walivyokutana na huyu bwana na alivyowasaidia. Baba yao akashangaa sana, huyu mtu ametoka wapi? Tumwache Sayyidina Musa alayhi wassalatu wassalam, yuko kwenye kivuli pale amepumzika, hajui atatoa chakula wapi. Mwenyezi Mungu atatueleza baadaye habari, mambo yaliyofanyika, alikutana na nani, alikaribishwa na nani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.